Okay, langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mchanganuzi wa kisiasa, mtetezi ya wanyonge, mwanaharakati. Kuna mambo leo nataka kuuliza Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto, rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya, na wandani wake, kwa ajili kati yao na Mheshimiwa Naibu Rais Rigathi Gachagua malumbano, na kati yake kama rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya na Wakenya waliomchagua tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022. Akakula kiapo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2022. Mheshimiwa Ruto, maswali ambayo nataka kuuliza ni maswali kama haya matano. Haya maswali ndio inafanya Mheshimiwa Rigathi Gachagua anapigwa na Kimani Ichung'wah, anapigwa na Oscar Sudi mheshimiwa, anapigwa na waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki, na pia anapigwa na rafiki wa rais Farouk Kibet mheshimiwa. Mheshimiwa Ruto, maswali ni haya. Mheshimiwa Ruto, wakati wa kampeni ulituahidi ya kwamba sisi kama Wakenya, sisi si Wakikuyu, si Kalenjin, sisi kama Wakenya, ya kwamba utatengeneza nafasi ya ajira milioni 1 kila mwaka. Sio Gachagua ndiye alitamka, ni Mheshimiwa William Ruto. Sio Oscar Sudi, sio Kimani Ichung'wah, sio Farouk Kibet, sio waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki. Mheshimiwa Ruto, umechaguliwa tarehe 9 mwezi wa 8. Umekula kiapo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2022. Mheshimiwa Ruto, tangu siku hiyo hadi wa leo ni mwaka 2 na nusu. Mheshimiwa Ruto, hakuna ajira ambayo umetengeneza wala hata tone. Kisha Mheshimiwa Ruto, zile nafasi ya ajira ambazo zilikuwepo, zile makampuni ambazo zilikuwa nashikilia Wakenya, wengi wao wamehama kwa sababu serikali gharama yake ni juu zaidi. Mheshimiwa Ruto, nakuuliza, hiyo ni maswali ya kwanza ambayo nimekuuliza. Hizi nafasi milioni 1 ambayo ulisema kwamba utaibuni, unataka kuabuni ama unataka kuibuni mwaka gani? Ama unataka kutengeneza mwaka gani? Mwaka 2 imeisha na nusu. Unataka muda gani ili tujue kwamba serikali lako ambayo ulituahidi ya kwamba nafasi ya kazi milioni 1 kila mwaka zipo? Mheshimiwa Rais, hayo ndio inafanya mnakosana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sio kabila, ni hayo ndio inafanya mnakosana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na hizo ndio mambo Mheshimiwa Gachagua alijitokeza na nguvu yake na mali yake kukuunga mkono. Namba 2, Mheshimiwa Rais, ulituambia kwamba ukichaguliwa utapunguza gharama ya ushuru kwa Mkenya ule mdogo, mfanyabiashara, ili baada ya biashara sisi kama Wakenya tunaporudi nyumbani kwetu angalau turudi na kitu kwa mfuko ili tupate kujikimu kimaisha na kusomesha watoto wetu. Mheshimiwa Ruto, tangu uchaguliwe, wewe ndio rais wa kwanza kati ya marais wote watano. Wewe ndio umeongeza bei ya ushuru zaidi, tena pakubwa, na tuoni faida. So haya ndio mnafanya ya kwamba mnakosana Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Si Gachagua ni mkabila. Haya yote ambayo ulituahidi ndinafanya mnakosana Gachagua. Wakati anauliza mnakosana. Namba 3, Mheshimiwa Rais, serikali lako ilisema kwamba kuna Wahindi waliuliwa chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta na wewe kama naibu wa Uhuru Kenyatta, ya kwamba ulijitokeza ukatuambia kwamba hawa Wahindi waliuliwa katika kwenye container fulani ambayo ilikuwa imetengenezwa ya kuua watu. Mheshimiwa Ruto, ulituambia kwamba kuna mtu mdogo mkubwa atakayeuliwa kiolela na kunyakuliwa na kupotezwa ndani ya uongozi wa serikali lako. Mheshimiwa Ruto, wengi wamepotea. Hadi wa leo tunauliza kuna mwanaharakati Ambao wengi hawajajulikana wako wapi, ambayo kaimu mkuu wa polisi Inspector General kaimu Mheshimiwa Masengeli hakona kesi katika kwenye mahakama kwa hao watu watatu waliopotea na walinyakuliwa. Walinyakuliwa manyumbani mwao. Wengine walifuatwa hadi kwenye matatu, wakadondolewa kwenye matatu kingufu kimabavu, wakapotea hadi waleo. Mheshimiwa Ruto. Mheshimiwa Ruto, haya ndiyo yanafanya unakosana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa sababu Gachagua akiuliza, Gachagua ni mbaya. Mheshimiwa Ruto, swali la nne Mheshimiwa Rais, ambayo inafanya kwamba mnakosana Mheshimiwa Gachagua ni haya. Mheshimiwa Ruto, ulituambia kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa rais, wewe ulikuwa msaidizi, ukadai ya kwamba kuna mambo ilikuwa yanatendeka chini ya uongozi wa rais pamoja na wewe kama msaidizi, kwa sababu hawange kusikiza, kwa sababu wewe ulikuwa mtu msaidizi. Mheshimiwa Ruto, ulisema ya kwamba bei ya petroli haifai kukua ghali, ila kuna watu ambao wameweka ushuru katika kwenye petroli kiolela ili wajilimbikisie pesa kwenye mfuko zao. Mheshimiwa Ruto, ulijitokeza wazi kwenye juu ya magari tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2021. Mheshimiwa Ruto, ukisema ya kwamba utapunguza, utaondoa hizo fuel levy ili mimi Mkenya na yule mwingine tupate kuamudu ama kununua petroli ya bei nafuu. Ukasema ya kwamba Uganda wananunua mafuta hapa Kenya, kisha wakifika nao kule kwao Uganda ni bei rahisi. Swali ambao ulikuwa unajiuliza ya kwamba kwa nini Uganda wanachukua mafuta Kenya kisha wakifika kwao ni bei rahisi? Inamaanisha kwetu kuna wakora ambao wamejilimbikizia ushuru mbadala kwa ajili ya kutajirika wao, lakini hizo ushuru haifai. Mheshimiwa Ruto, wakati huo mafuta ilikuwa inauzwa kwa serikali lenu Uhuru Kenyatta shilingi 159, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Ruto, tangu kule kiapo tarehe 13 mwaka 2002 tarehe mwezi wa 9, mafuta tumenunua hapa Kenya hadi shilingi 211 chini ya uongozi wako. Leo hii mafuta bado ni bei ghali, shilingi petroli ni shilingi 197. Mheshimiwa Ruto, haya ndiyo jambo ambayo inafanya mnakosana Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ya kwamba Gachagua anakuuliza Mheshimiwa Ruto, tuliahidi wa Kenya tutapunguza, hatukuahidi wa Kenya tuongeze. Ndiposa unaona ya kwamba Kimani Ichung'wah umetuma Oscar Sudi na Kindiki kushambulia Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lakini unasahau ya kwamba ahadi ambayo uliweka haukuwekea Gachagua. Uliwekea sisi wapiga kura ambao tulikuchagua Mheshimiwa Ruto. Mheshimiwa Ruto, swali ya 7, ulituambia kwamba kuna mtu atakayebomolewa nyumba bila kupewa notisi, bila serikali lako kutafuta nafasi mbadala ya kumpeleka huyu mwananchi ambaye anataka kubomolewa nyumba. Aidha, shamba hili alipata kinyume, ama aidha kuna miradi serikali anataka kutekeleza kwenye lilo shamba. Yote ulisema kwamba lazima itafutwe nafasi mbadala na serikali lenu ama serikali lako hamsaidie kubeba mzigo zake, kisha ipelekwe mahali ambapo serikali lenu imetafuta ili akae pale wakati anajipanga kutafuta mahali nyingine. Mheshimiwa Ruto, umeona ya kwamba serikali lako imebomolea watu nyumba wakati ya mvua ambao hatujawahi ona kwenye serikali lolote. Wengi wameshikwa na depression kwa sababu yale madhila, fedhea na yale Chungu waliona ndani ya uongozi wako kama rais wao. Walikuwa wanajiuliza kwa nini wakati wa kampeni Ruto alituambia haya, lakini mambo ni tofauti. Mheshimiwa Ruto, aswa mambo ya kubomoa nyumba ndio kati yako na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hapa ndio kuna vita kuu, kwa sababu Gachagua anauliza kuna wale walikuwa na title deed genuinely wanafaa kupewa fidia na serikali lenu. Wewe pia ukajitokeza ukasema ya kwamba tutawapa fidia, tutawapa fidia. Mheshimiwa Ruto, wakati ulisema kwamba kila nyumba umetengea 10,000 kule Mathare, Mheshimiwa Ruto, hakuna mtu alipata hiyo 10,000. Isitoshe Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema ya kwamba 10,000 ni kidogo. Mheshimiwa Rais William Ruto, haya ndiyo vita yenye imejitokeza kati yako na Mheshimiwa Naibu Rais. Rigathi si mkabila, ila wewe kama rais wa Jamhuri ya Kenya umeshindwa kutekeleza jukumu lako. Pili, umeshindwa kutekeleza ahadi ulioahidi wa Kenya. Mheshimiwa Ruto, unyakuzi wa shamba. Tumekuwa na kesi ngumu sana kule Njiru Kirima, ambayo inadaiwa wana familia ya Kirima ya kwamba wanamiliki ile shamba. Mheshimiwa Ruto, kama sio pressure na wananchi kukataa kusimama kidete, waziri wako wa ardhi Alice Wahome pia alijihusika moja kwa moja akisema kwamba hiyo shamba ya Kirima. Swali ambalo tuliuliza Alice Wahome, alijuaje? Hiyo shamba haijakuja wakati wa serikali yenu. Hiyo shamba imekuwa hapo kabla Uhuru Kenyatta kuchaguliwa. Uhuru Kenyatta hakushughulika kwa sababu mwenye ambaye anadai shamba lake hakupata kwa njia haki. Ameulizwa leteni zile bidhaa ambazo anasema kwamba hii shamba ni lenu, hawakuleta. Waziri wako wa ardhi Mheshimiwa Alice Wahome pia kuna shamba moja amehusika moja kwa moja. Hatuja kuona kama umeweka kando, ila umemrudisha tena katika kwenye ofisi. Mheshimiwa Ruto, nyakuzi wa shamba bado zipo. Kuna mama mmoja ambaye alinyang'anywa shamba na jamaa watano kule Loresho, Nairobi County, Westland constituency. William Ruto, ahadi ambayo ulituahidi ni gushi, ndio maana unaona kwamba mnakoshana Mheshimiwa Gachagua. Mheshimiwa Ruto, hatujakuona wakati umejitokeza kushutumu Kimani Ichung'wah, Kindiki wawache kushambulia Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hii ni dhihirisho tosha kwamba yale yote ambayo Mheshimiwa Kimani Ichung'wah anatekeleza ama anafanya, ya kwamba ni wewe kama rais wetu unajua na umekataa kukuja kwa kanya au vijana wako, kwa sababu ile ni makosa kubwa. Wakati naibu rais anahangaishwa na juniors, na wewe kama rais ulituahidi ya kwamba kuna mtu yoyote atakaye tena dhulumika katika kwenye ofisi wa naibu rais mara nyingine. Mheshimiwa Rais, Kindiki amepewa kazi wa usalama. North Eastern bado kuna ukosefu wa usalama. Rift Valley, North Rift bado kuna ukosefu wa usalama. Samburu. Mheshimiwa Ruto, swali ambalo ningeuliza Profesa Kithure Kindiki, kwa nini umempea jukumu ya kushambulia Gachagua na amesahau kazi ambayo amepewa na katiba? Kwa sababu katiba letu la Kenya inasema kwamba waziri hawafai kuhusika kwenye siasa mahali popote. Kwa nini Kindiki umenyamaza akifanya mambo kama haya na hujajitokeza kumkanya kama kiongozi ama kama baba? Mheshimiwa Rais, sisi kama Wakenya imefika wakati tuchukue nafasi ya uongozi wa nchi yetu, kwa sababu tumechoka na mambo ya uongo. Mheshimiwa Rais, Rigathi Gachagua si mkabila. Rigathi Gachagua anauliza ile ama zile ahadi muliahidi wananchi, kwa sababu imejulikana ndani ya uongozi wako kuna watu wachache ambao wanavuna zaidi. So wakiona ya kwamba kuna mtu anataka kuwakatisha uvunaji ya mali ya wananchi ambao hawajafanya ama hawajatoa jasho, hapa ndio kuna vurugu kati ya ofisi lako na Mheshimiwa Naibu Rais Rigathi Gachagua. Dr. William Ruto, ni siku gani utaanza kutekeleza zile ahadi ambazo ulituahidi? Mheshimiwa Rais William Ruto, jambo kuu ambaye linafanya kwamba unakosana Gachagua ni jambo mawili tu: ufadhili wa elimu na kufuruga wafanyabiashara Nairobi. Hiyo ndio jambo kuu ambalo mnafurugana nao. So hiyo ndio jambo ambalo unafaa kuulizwa kama kiongozi wao, kwa sababu ufadhili wa university haipo, pesa imeliwa. Rigathi Gachagua akiuliza yeye ni mbaya, mnasema ya kwamba anapinga serikali lako ama serikali lako. Rigathi Gachagua akiuliza kwamba kwa nini mnafuruga wafanyabiashara wa markiti, mnasema yeye ni mkabila. Mheshimiwa Ruto, ni vyema ufahamu ya kwamba Wakenya wanataka uwazi ya maendeleo. Wakenya wanataka uwazi ya ufadhili, HELB ya university. Ile system ambayo umekuja nayo kufadhili elimu ni mbovu, Mheshimiwa Ruto. Haya ndiyo jambo ambayo yanakoshanisha wewe na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Riggy G sio mkabila. Hiyo kabila mnaleta tu ndio mpate njia mwafaka ku blackmail tena wananchi, but haitawahi wezekana. Ile ambayo ulituahidi tunataka utekeleze, ndio tujue kwamba nafasi ambayo ulipewa kama rais unafaa kutekeleza kama kiongozi. Tuache kudanganywa, tuache kublackmailiwa. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki.